BMG pamoja daima.
Mtazamaji, ni siku nyingi kidogo imepita kitambo, lakini leo ninayo furaha kukuambia kwamba nimekwisha ingia katika kijiji cha Bukama, wilaya ya Rorya mkoani Mara nchini Tanzania, ambapo neema iliweza kuibukia hapa mtoto Yunis Julius Ogoti ambaye ni mtoto wa kuzaliwa wa 11 kwa uzao katika familia hii ya mzee Julius Ogoti, baada ya kuanza kutoa huduma ya kuombea watu mbalimbali, lakini pia kuombea maji, na yanakuwa ni maji ya baraka na kuweza kutibu watu mbalimbali. Basi simulizi zikawa zimeendelea kuwa kubwa baada ya mtoto huyu ambaye alianza kutibu akiwa na miaka 3, zaidi ya mwaka sasa. Na leo nikiwa nazungumza kutoka hapa, nimefika kwa sababu ya lengo moja tu, ikiwa leo ni tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka huu 2022, nilipata taarifa kwamba leo zile nyumba za sala ambazo zilijengwa na mtoto Yunis kanisani lakini pia na nyumbani, basi uzinduzi rasmi unafanyika leo. Nikasema basi sio haba sio mbaya nikifika ili nami niwe shuhuda wako kukuletea kile ambacho kinaendelea. Mimi naitwa GB Pazo, BMG TV. Kama kawaida tunaingia hapa Bukama na hili tunalokwenda kuanza nalo ni kanisa la hapa Bukama Roman Catholic, ambako naambiwa kuna ibada kwa ajili ya ufunguzi wa groto ama nyumba ya ibada, miongoni mwa zile jitihada ambazo zilifanywa na mtoto Yunis Julius Ogoti. Karibu sana, twende pamoja. Mtazamaji, tayari nimekwisha wasili katika kanisa hili la Mtakatifu Karoli Lwanga hapa Bukama wilayani Rorya, ambapo ndipo inafanyika misa kwa ajili ya ufunguzi wa groto ambazo ziko mbili. Moja imejengwa hapa kanisani, lakini pia nyingine imejengwa nyumbani kwao na mtoto Yunis Julius Ogoti. Kwa hivyo leo naambiwa kwamba misa hii inafanyika hapa, lakini pia hizo goroto zinazinduliwa rasmi leo kwa ajili ya kuanza kutumika. Haya ndiyo mandhari ambayo unayaona hapa kwa nje, maandalizi mbalimbali yakiwa yanaendelea hapa, na hivi punde basi ni kwamba ibada hii inaenda kuanza muda sio mrefu. Kwa hivyo najaribu tu kukuonesha japo kwa ufupi mandhari mbalimbali ambazo ziko maeneo haya, kama ambavyo unaweza kujionea hivi sasa. Nikiwa bado niko nje, shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea kabla ya kukuonesha pia kile ambacho kinaonekana upande wa ndani. Kwa hivyo tunaangalia kwanza mandhari kidogo ambazo zinaendelea hapa, halafu baadaye tutaweza kukuonesha pia kile ambacho kinaendelea kwa ndani. Hii ni japo kwa ufupi tu hapa nje kabla ya shughuli yenyewe kuwadia kwa ajili ya kuingia ndani. Kwa hivyo hapa ni nje kama ambavyo unajionea, lakini kama ambavyo nimekujuza muda sio mrefu ni kwamba ibada inakwenda kuanza muda sio mrefu na maandalizi yote yakiwa yamekwisha kukamilika. Kwa hivyo matarajio ni kwamba tutaendelea kukuletea updates mbalimbali kutokea hapa kijijini Bukama kuhusiana na shughuli ambayo inafanyika hapa hii leo. Kwa hivyo endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii BMG TV upande wa YouTube. Mimi naitwa GB Pazo, nitakujuza kile ambacho kitakuwa kikitokea ama kikijiri kutokea hapa Bukama wilayani Rorya. Kwa hivyo hili ndo kanisa ambalo shughuli yenyewe inafanyika hapa. Mimi nadhani endelea kuwa karibu na channel ya BMG TV kwa ajili ya kujua kile ambacho kitaendelea mwanzo mwisho kutokea hapa. Najaribu tu kukuonyesha mandhari ambazo zinaendelea kabla ya shughuli rasmi kabisa kuanza. Karibu sana.
Sawa.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa David James Nicholas Onditi, nimetokea Dar es Salaam. Kimsingi naongea kutokea parokia ya Bukama wilaya ya Rorya. Nimekuja hapa kwa sababu ya tukio hili la uzinduzi wa groto ambao kwa kweli kihistoria kwa ukanda huu ni groto ya kipekee kabisa, lakini ni katika tu mwendelezo ule wa kumsifu Mama Bikira Maria kwa maana ndani ya kanisa Katoliki tunamheshimu mama huyu kama mama mzazi wa Yesu Kristo.
Okay, sawa sawa. Na kwa asiyefahamu, groto ni nini hasa tunapozungumza groto? Kuna wengine ambao wako nje ya kanisa Katoliki. Kwa kanisa Katoliki groto ni nini na umuhimu wake ni nini hasa?
Groto ni sehemu ambayo ni nyumba ambayo kikanisa inaheshimika kama sehemu ya kusali rozari kwa ajili ya heshima ya huyu mama Bikira Maria.
Okay. Tunaona kwamba kwa heshima hiyo pia ya Bikira Maria kuna mtoto hapa kijijini anaitwa Yunis aliweza kutokewa na akawa mchango mkubwa pia wa kuanzisha ujenzi huu. Unazungumziaje hilo?
Hilo siwezi kulizungumzia sana kwa sababu mimi ni mgeni hapa, ila na taarifa hizo kwamba huyo mtoto ametokewa na Bikira Maria, na kwa kusikia kwangu watu wengi wamekuwa wanatumia hayo maji wanapona. Kwa kweli haya ni mambo ya kiimani na mtoto huyo yupo hapa mahala hapa.
Umewahi kufikiria kujaribu pengine maji ambayo yamebarikiwa na mtoto huyu?
Nimetumia maji haya. Nimekuja hapa mara ya kwanza kipindi kile ndio ametokewa kabla ya TV kuanza kufanya kazi. Nimeyatumia na nimepelekea watu wametumia, wameona matokeo yake.
Na mtazamaji, japo kwa ufupi tumeweza kusikia shuhuda mbalimbali ambazo zinatolewa kutoka hapa kanisani Bukama. Na sasa ni maandalizi kabisa yakiwa yamekamilika, ibada hii inakwenda kuanza kwa ajili ya ufunguzi rasmi wa groto katika kanisa hili la Mtakatifu Karoli Lwanga hapa Bukama wilayani Rorya, ni mkoa wa Mara. Kwa hivyo bado shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea hapa. Jukumu langu ni moja, kukuletea yale ambayo yanaendelea kutoka hapa kanisani. Karibu sana. Mimi naitwa GB Pazo, hii ni BMG TV.
Nyumbani kwa Bwana, twendeni nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana, twendeni nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana. Kama mji ulioshikamana, nalifurahi waliponiambia, nalifurahi waliponiambia. Nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana, twendeni nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana, twendeni nyumbani kwa Bwana.
Mtazamaji, nadhani sasa umeweza pia kujionea kutoka hapa kanisani. Nimetoka nje kidogo pia baada ya kuwa nimekuonesha kwa kanisani hali ilivyo, nikuoneshe pia huku nje muonekano wa groto yenyewe ambayo leo inabarikiwa, lakini pia na kuzinduliwa rasmi hapa Bukama. Mtazamaji, hii ndiyo goroto yenyewe na huu ndio muonekano wake baada ya kuwa ujenzi wake umekamilika, na muda sio mrefu basi uzinduzi wake unakwenda kufanyika hapa baada ya kuwa imeweza kubarikiwa na rasmi itaanza kutumika. Kwa hivyo huu ndio muonekano wake, japo kwa nje nimeona si vibaya nikikudokeza ama kukuonesha muonekano wake ili basi nawe uweze kuelewa kile ambacho kinakwenda Kufanyika kutokea hapa kijiji cha Bukama wilayani Rorya. BMG TV tuko hapa, tutakuletea taswira nzima ya kile ambacho kinaendelea. Tumetoka kukuonesha ibada ambayo inaendelea kanisani hapa, lakini huu ndio muonekano wake goroto yenyewe ambayo leo inakwenda kubarikiwa, lakini pia na kuzinduliwa rasmi. Afande, kazi inaendelea. Haya, asante sana. Kwa hivyo huu ndio muonekano wake. Hii ni groto ambayo iko hapa kanisani, kanisa la Mtakatifu Karoli Lwanga hapa kijiji cha Bukama. Mtazamaji, cheki ujenzi wake, hakika unavutia. Kwa hivyo rasmi kuanzia leo waumini ama waamini wa kanisa Katoliki basi watakuwa wakisali hapa Rozari, ikiwa ni kushuhudia matendo mema kabisa ya Bikira Maria. Kwa hivyo mtazamaji, mimi niko katika kijiji hiki kuhakikisha kwamba nakuletea update zote. Nikitoka hapa kanisani pia basi nitaelekea nyumbani kule kwao na Yunis, na penyewe nikuletee mawili matatu ambayo yanaendelea kuhusiana na shughuli ambayo inafanyika hapa hii leo. Niseme tu ya kwamba endelea kufuatilia mwanzo mwisho kutokea hapa Bukama, nitakuletea taarifa zote. Mimi naitwa GB Pazo na hii ni BMG TV.
Ninajua Padre Adek, ninajua waumini wa Bukama walikuwa na wazo la kujenga groto, lakini huyu mtoto alisisitiza baada ya kuleta jiwe na nguvu ikaendelea. Ndiyo maana ninasema mtoto huyo ni lazima tumpongeze. Ninajua kuna maswali mengi yanaulizwa, mbona mtoto haongelei? Mbona kanisa liongelei mtoto? Mbona kanisa lisemi lolote? Mimi si msemaji juu ya mtoto, kanisa litasema. Lakini ili kusudi kanisa lifike liseme kwamba anayofanya mtoto ni Maria amesema, ni lazima kanisa liwe na uchunguzi, lifanye uchunguzi wa kina na kusema ni kweli au si ukweli. Kwa hiyo kanisa mara nyingi halikurupuki tu na kusema moja, lakini la pili, bado ni mtoto. Unajua mambo mengi, yule mtoto zamani alikuwa hawezi kusema kwa sababu yeye kuongea mdogo. Kanisa vile vile litampa muda akue, awe mtu mzima, sasa aweze kusema mwenyewe. Saizi bado anasemewa, anasemewa. Najua kuna wengine wanasema sasa pale anasemewa. Mjomba anasema, mama anasema, baba anasema, Padre Adeka anasema, Padre Gulenya anasema, wengi wanasema. Lakini tunataka kanisa lingependa lisikie anasema yeye, ilikuwa hivi, yeye mwenyewe amekuwa mtu mzima. Na tunaposema kanisa linaposema mtu mzima, maana yake ni mtu mwenye akili timamu ambaye ana miaka zaidi ya 7 kwenda juu. Hapo sasa utasema sasa amesema. Kwa hiyo leo ndugu zangu, ninajua kuna wengine wanasema sisi tumekwenda Bukama kuchukua maji, sisi tumekwenda Bukama. Leo sio siku ya kuchukua maji. Leo sio siku ya kubarikiwa maji. Leo ni siku ya kubariki groto. Sasa, kwa hiyo groto ni mahala pa kumwabudu, pa kumwomba mama yetu Bikira Maria, ili kusudi atuombee kwa mwanawe Yesu Kristo, atuombee kwa Mungu.
Lakini pia ni mahala pa kusali, ni mahala pa utulivu, ni mahala ambapo tukienda tunaenda kuongea na Mungu. Tunaongea na Mungu kwa kupitia mama yetu Bikira Maria. Na ndiyo maana Baba Askofu baada ya kujenga groto hii amenituma padri, nenda ukapabariki kwa niaba yangu. Ili groto yoyote ijengwe, hivyo mpaka niseme, ili groto yoyote ijengwe katika jimbo ni lazima iwe na baraka ya kiaskofu. Ili groto yoyote ijengwe ni lazima baba askofu aruhusu au baba mtakatifu aruhusu. Na bila baba askofu kuruhusu au baba mtakatifu kuruhusu, basi groto hiyo haitwi groto. Haina, hata kama kuna ni sawasawa na rozari. Si watu tunakuwa na rozari, unanunua rozari, unayo? Najua hata Gwendo anayo rozari. Lakini rozari haiwi rozari mpaka imepata baraka kwa padre. Kama haina baraka ni shanga. Kwa hiyo tuna watu wengi, najua tuna watu wengi ananunua rozari, ananunua hata sokoni hapo tayari anaanza kutumia. Ni kweli unaweza kutumia, lakini haina sifa ya rozari mpaka pale tu imepata baraka ya padre, ndipo inaitwa rozari.
BMG pamoja daima.